How are you? Think you're fine. Kwa hiyo kwenye mambo ya kusave na kuinvest leo tunaangalia kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kusababishia excess charges au vinaweza vikatupotezea pesa nyingi. Unajua katika maisha ya saizi imekuwa ni rahisi sana kuweza kuaccess your bank account na sehemu zingine zingine. Kwa hiyo inabidi kidogo watu tuwe makini katika hii sehemu ya kuangalia hivi vitu vyetu, kuweza kutoa hela au kufanya nini au kufanya ngoja. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ambacho tunatakiwa tukiangalie, hiki kinajumuisha ile hali ya mtu kuangalia salio lako mara kwa mara kwenye akaunti ya benki yako. Watu wengi tunachukulia poa, yani tunachukulia kama kitu cha kawaida, lakini kinapunguza pesa nyingi sana kwenye akaunti zetu. Na mara nyingi ukiangalia kwa watu ambao walioajiriwa, ikifika zile tarehe za karibia karibia mshahara unatoka. Alafu mtu anasikia bwana mshahara mshahara mshahara. Yaani anakuwa hana subira ile ya kusubiria, labda kama amejiunga na SMS kwamba hela yoyote ikiingia kwenye akaunti yake wewe inamjulisha, inakuwa ni shida kidogo. Atakuwa anachungulia kila muda kwenye akaunti ile kuangalia, je, yaliyomo yamo. Kwa hiyo kinachokuja kutokea ni kwamba yeye kama yeye anajikuta anatumia pesa nyingi sana. Anajikuta anatumia pesa nyingi sana kuangalia salio kwenye akaunti kwa ajili ya either mshahara au kitu kingine chochote. Kinachopelekea hata ule mshahara ukiingia utakuta unapungua baadhi ya pesa. Hapa kama unaona kama mimi nakuongopea, hebu jaribu siku kwenda kwenye benki yako afu kaombe ile nani, hizo wanazitaji, jina nimelisahau kidogo. Zile, okay, kwa jina rahisi ni zile taarifa zako za kibenki za mwezi mzima aidha au miezi miwili au miezi mitatu. Kuna benki zingine huwa zinatoa hizi taarifa bure. Ukiweka email yako wanakutumia kwenye email kila baada ya mwezi, unaona bank statement yako, statement ya benki imekaaje. Alafu angalia zile charges unazoangalia salio inakuwa ni shilingi ngapi. Zinatofautiana, benki zingine 250, nyingine 400, hivyo hivyo. Na nyingine kuangalia salio. Nyingine ukiwa unaenda kutoa pesa kwenye ATM, hii ya pili, kuangalia salio mara kwa mara kwenye ATM nawe inakata kwelikweli. Hapa na kuja kuongezea na pointi ya tatu. Wakati unatoa salio kwenye ATM, hauna ulazima wewe kama wewe wa kuchukua ile nani receipt. Ile receipt ukichukua nayo unakatwa, sawa? Kwa hiyo hebu jiepushe, ukiona nani hivi vitu, hebu jiepushe sana kuwa unavifanya, kwa sababu vinaleta athari kubwa sana katika pesa yako. Japokuwa inatoka hela kidogo, lakini ile hela uki multiply au ukizidisha mara hizo unazofanya utakuta ni hela nyingi sana inatoka. Kingine hiki nahisi ndo kikubwa kuliko vyote. Hapa namaanisha kwamba kwa mfano, si imekuwa rahisi sana watu kutumia simu na pamoja na akaunti ya benki yako. Maanake unaweza kuhamisha pesa kutoka kwenye akaunti yako ukaleta pesa kwenye Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money. Sasa hapo ndo shida inapotokea. Utakuta mtu anatoa pesa kwenye benki akaunti yake, sawa, anaileta kwenye salio lake la M-Pesa au Tigo Pesa au Airtel Money. Akishaleta pale anaenda tena kutoa kwa wakala. Hii kama utaweza kuifanya, kwa mfano ukiwa unafanya mara kwa mara, basi isiwe ile hali ambayo unakuwa unaifanya mara nyingi, kwa sababu kile kitendo cha kuhamisha pesa kutoka kwenye akaunti yako ya benki mpaka kwenye Tigo Pesa, M-Pesa au Airtel Money, pale unakatwa hela ya transfer fee. Tena ukitoka pale ukienda kutoa kwenye wakala wa hiyo mitandao ya simu, nayo unakatwa pesa. Umeona? Hebu jaribu kujiepusha. Kama ukiwa unafanya hiki kitu, hebu jaribu kujiweka katika hali ile ya kutofanya miamala hii. Yaani nisisemi kwamba usifanye, hapana. Unaweza ukaifanya labda kwa mfano mtu ambaye analipia labda akingamuzi online kwa kwenye simu moja kwa moja analipia, unajua zile huwezi kuchukua keshi moja kwa moja mkononi.
Au hata kama unafanya hivyo basi labda kwa dharura sana imetokea, lakini isiwe taratibu yako. Ikiwa taratibu yako, yani hela nyingi sana inaondoka. Na tip kubwa sana, hebu jaribu kwa unafanya nani? Unakagua akaunti yako ya benki. Sorry. Unakagua akaunti yako ya benki kwa kuchukua bank statement au kuomba wao wanakutumia kwenye email yako. Wewe unaangalia charges gani ambazo zinatozwa akaunti yako. Utakuja kushangaa sana. Haya, issue ya hapa tunazungumzia issue ya ngapi? Ya pili, ya tatu. Ni kwamba ukiwa unaenda kutoa pesa kwenye ATM, hebu jifikirie katika hali ya kawaida kwa siku hizi. Siku hizi au katika kipindi hiki mwaka huu 2000 na hizi kutoka 2019 mpaka huu mwaka 2020 wametoa nani nyingi sana. Yaani vile viwango vya kuongeza vya kutoa pesa kwenye ATM au hata mule ndani vimeongezeka, vimekuwa vikubwa. Ukienda kwa teller pale kwenye desk lake pale unatoa pesa yote utakayotoa, lakini unakatwa shilingi 7,000. Ukitoa kwenye ATM unakatwa shilingi 2,000. Wameweka hivi kwa sababu gani? Wameweka hivi kwa sababu kutoka kwenye ile wanaweka hivi kwa sababu ya kupunguza msongamano kwa watu kwenda kwa teller pale. Sawa? Ehe, lakini sasa unaona viwango, yaani ukitoa ndani shilingi 7,000, ukitoa kwenye ATM 2,000. Tena inawezekana 2,000 na ushare. Kwa nini wameongeza? Waliongeza hivi kwa sababu walikuja kukuta makampuni mengi ya simu yanapiga hela nyingi sana kwenye kutoa pesa. Sawa, viwango vyao vilikuwa vikubwa kuliko vya benki, wakati miamala mingi benki nao walikuwa wanaifanya kuliko kwenye simu. Kwa hiyo nao ndo wakaamua ku raise charges. Karibia benki zote sasa hizi kutoa pesa kwenye simu ni kutoa pesa kwenye ATM ni viwango vyake vimepanda tofauti na kipindi cha nyuma. Okay guys. Kwa ushauri wa haraka haraka katika, unajua hizi huduma wao tunazifanya mara kwa mara, lakini hebu tu tunaangalia ukiona kama hivyo tunasema kama unatoa kwenye ATM, kama unatoa kwenye simu, hebu jiepushe sana kufanya miamala kwa maana ndio maana umeongeza. Kwa hiyo kama umeongeza pesa kwenye au umeongeza vile viwango vya nani kwenye simu, inamaanisha hiyo ni hali ambayo unaweza kwenye simu na kwenye ATM, ni hali ambayo inaweza kukuathiri sana moja kwa moja, sawa? Yaani inakuathiri big time. Yaani huwezi kuepuka kwa sababu ni huduma ambazo tunazitumia mara kwa mara, huwezi kuziepuka. Kwa hiyo hebu jaribu, ndio hata kama unafanya hiyo nini, lakini usio unafanya mara kwa mara. ATM kwenda kutoa pesa ndogo ndogo, yani leo umeenda umetoa 2,000, kesho umetoa 2,000, ujue unakatwa hela nyingi sana. Kwa kama unataka kwenda kutoa pesa kwenye ATM, basi hakikisha sio mara kwa mara, na unatoa pesa nyingi ambayo itatimiza mahitaji yako bila kukatwa pesa hela nyingi, yani ile bila kukatwa ada ile fee nyingi. Sawa? Ukiwa unafanya hivyo life will be great na hautopata shida yoyote. Lakini ukiwa unaendelea na tabia hiyo, utashangaa pesa zako karibia kila siku unapoteza hela nyingi sana. Wengine wanakuwa hawana utaratibu wa kuangalia bank statement, hawa kuangalia zile charges zinakuaje. Jaribu siku moja kuangalia, kuchukua labda nani yako ya miezi 3 au miezi 6, afu jumlisha zile ada ndogo ndogo za salio, unaangalia sio za nini, utakuja kuona balaa lake. Have a nice day guys. Ciao.